Na tusonge kaunti ya Trans Nzoia sasa, ambapo zaidi ya familia 300 katika eneo la Matisi zilizoathirika na ubomozi uliolenga kutoa nafasi za ujenzi wa barabara kuu kutoka mji wa Kitale hadi Suam sasa zinataka idara husika kuwapa fidia yao ambayo imeweza chelewa kwa zaidi ya miaka 2 kuziondolea dhiki wanazopitia, kama anavyoarifu Mike Mskoyo.
Wenyeji hao wanasema walifurahia pakubwa na kukumbatia ujenzi wa barabara hii kutokana na umuhimu wake kibiashara na usafiri. Wasijue kwamba kwa baadhi yao ungekuwa mwanzo wa masaibu maishani mwao, kwani matarajio yao bado hayajazingatiwa kufikia sasa.
2015 wakasema ya kwamba kuna barabara inatengenezwa mahali hapa ya kwenda boda kule Suam. Tulifurahia hiyo mradi na tukaambiwa kweli, tukaona ni vizuri mradi huu kuje, ni kwa sababu ni maendeleo kwetu na barabara ni maendeleo. Tukaukaribisha kwa ushindi, lakini mwishowe hii barabara maendeleo hiyo ilirudi kuwa kwetu ni mauti.
Jambo tu ambalo linanisikitisha katika mradi huu ni kwamba mradi sasa umefika asilimia 92, kumebakia tu na asilimia 8 kusudi mradi wote uweze kuisha, lakini makusudio ya mradi tunaona kwamba inakuwa kinyume.
Kulingana na Joseph Simiyu, mwenyekiti wa wakazi hao waliokuwa wakiishi kando kando ya barabara hiyo, zaidi ya familia 300 zilizobomolewa zilitarajia kupokea fidia yao mwaka 2022, ila miaka 2 baadaye bado zinasubiri bila kufahamu ni lini zitafidiwa.
Tukaitwa na tukaandikiwa ofa. Ofa hiyo tuliandikiwa 2022 mwezi wa 4, na baada ya kuandikiwa 2022 mwezi wa 4 tuliweza kusubiri kabisa tu kuona chochote chenye kilifanyika. Tulipendeshwa tu na ile maandishi, lakini kile kitu chenye tulikuwa natarajia hatukukiona.
Tunaomba Kenya, NLC na yeyote ambaye anahusika, tafadhali tupate hizi pesa.
Sijui ni nani anahusika, sababu tuliambiwa tutashughulikiwa kwa uharaka, na sasa ni miaka 2 imeisha, hatujui ni nani. Tafadhali mtusaidie, tunaomba kwa unyenyekevu sana.
So tunauliza serikali kwa unyenyekevu sana, pesa zao ziko upande gani? Mahali ambapo hapajulikani ziko upande gani?
Wanasema stakabadhi walizopewa za kuidhinisha fidia zimesalia tu bila umuhimu wowote, huku maisha yao yakiendelea kuchukua mkondo mbaya zaidi baada ya biashara walizotegemea kuangushwa na nyumba za kukodi kusalia mahame na zingine kuwekwa alama ya kuwataka kuondoka.
Tangu wakati nyumba yangu ilipokuwa marked, tenants wangu walihama, biashara yangu nilifunga, na mpaka wakati huu sina la kuangalia. Mimi ni retired civil servant, na kama retired civil servant, tegemeo langu lilikuwa ni katika hizo biashara, lilikuwa ni katika hiyo nyumba. Wakati huu naenda bila chakula.
Nilikuwa na petrol station ambayo nilikuwa nimekopa pesa, na hizo pesa tangu hiyo barabara ipitishwe hapo nikatoa mafuta, sasa nikashindwa mpaka kulipa ile loan. Kwa hivyo wale watu wa auction air wananikujia kila saa.
Kwa sasa hofu yao ni kuwa huenda pesa hizo hazitakuwa na manufaa yoyote kwao iwapo watalipwa kwa sasa, kutokana na kupanda kwa gharama ya bidhaa tofauti na ilivyokuwa miaka 2 iliyopita.
Maana hata kufikia saa hizi hawadi waliotupatia kufikia saa hizi gharama ya kujenga nyumba imezidi mara pili zaidi. Hatujui hata hizo pesa zikitolewa kama hao watu wataweza kujenga nyumba sawasawa na ile ambayo walikuwa nayo. So tunaomba kwa unyenyekevu sana, kwa njia ambayo tumepita na maofisi nyingi zaidi, serikali iweze kuhurumia watu wa Matisi, maana ni watu ambao wako wengi na umati mkubwa, watu wenye wako katika vitongoji waweze kusaidika.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Matisi, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.